Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika mahojiano maalum kabisa ambayo tumekuwa tukiyafanya na kukuletea kupitia chaneli yako ya YouTube ya Islaah Islamic TV. Kama ilivyo ada na kawaida, mara zote tumekuwa tukikutana kwa ajili ya kuelekea katika kongamano kubwa kabisa, kongamano la dua ya Fatihul Jasad itakayofanyika hapa katika jiji la Dodoma, na kama ambavyo tumekujuza katika mazungumzo yetu ya nyuma yaliyopita, namna ambavyo kongamano hili linakwenda kufanyika, lengo lake kubwa ni kuiombea nchi yetu ya Tanzania katika matukio makubwa yajayo na hali ilivyo kwa sasa, kwa sababu tumekuwa tukisikia taarifa mbalimbali zinazojiri katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari juu ya hali ya mabadiliko ya baadhi yetu kutokufuata maadili ya Kitanzania ambayo inawezekana kabisa zamani ilikuwa tofauti na hivi leo. Nikisema hivyo namaanisha kwa maana ya muktadha mzima wa namna ambavyo matukio kikatili yamekuwa yakitokea katika maeneo tofauti tofauti yanayohusisha matukio ya ulawiti, ubakaji na vitu kama hivyo. Sasa kuelekea katika kongamano hili la dua ya Fatihul Jasad, dua ya kufunga, tunakwenda kuliombea taifa la Tanzania kuelekea katika chaguzi, ukiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba 27, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwakani utakaofanyika mwaka ujao 2025. Lakini sio hayo tu, tutakwenda kufungua miili ya watu, kwenda kufungua na kuondosha kabisa vitu vibaya ambavyo inawezekana watu wanapitia changamoto mbalimbali za kiafya, kiuchumi na hata kimahusiano, kama ambavyo mara zote tumekuwa tukielekeza. Lakini kupitia kongamano hili yupo msimamizi mkuu wa maandalizi ya kongamano ambaye yeye ni mwenyekiti wa makongamano na mihadhara ya taasisi ya Islaah Islamic Foundation. Mara mwisho nimezungumza naye ilikuwa ni mazungumzo yetu katika mji wa Tunduma, hapa hapa Tanzania, kwa maana ya mkoa wa Songwe kule ambako tulikuwa tumefanya dua ambayo tulikuwa tunafanya dua maalum kabisa katika mji wa Songwe. Sasa tulizungumza mengi, lakini cha msingi natamani nikufahamishe kwamba niko naye tayari hapa Ostadhi Sheikh Othman Ndete ambaye tutazungumza naye machache kati ya mengi ambayo angetamani kuyazungumza, lakini tutazungumza naye kwa siku za usoni. Lakini kwanza tunataka tufahamu kuhusiana na namna ambavyo wao kama taasisi ya Islaah Islamic Foundation, matayarisho ya dua na utaratibu ulivyo mpaka hivi sasa, hali iko vipi? Kwa sababu tarehe 15 tunaelekea, sio mbali sana. Mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pasina shaka ubuheri wa afya.
Alhamdulillah.
Baada ya Tunduma tunakutana Dodoma, kama ambavyo tulizungumza mara ya mwisho kwamba safari yetu ya kutoka Tunduma nadhani itakuwa inaelekea Dodoma.
Ni kweli.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo limekuwa.
Naam. Ni kweli.
Tarehe 15 dua ya Fatihul Jasad inafanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri hapa Dodoma.
Naam. Naam.
Na ukizungumzia kongamano mpaka linakwenda kufanyika, na matarajio ya wengi ni kuona linafanyika kwa ukubwa.
Naam.
Wewe ni mwenyekiti wa makongamano na mihadhara wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na ndio msimamizi, mwandaaji na matarajio ya watu kuona jambo linafanikiwa.
Naam. Naam.
Nimetamani zaidi kuzungumza nawe kutaka kufahamu hilo. Hali iko vipi kuelekea kongamano hilo, matayarisho, maandalizi, lakini pia vitu gani ambavyo tunaweza kuviona wakati wa kongamano?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna nahtadiha laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu mbalimbali ambao mnaotufuatilia, mnaotutazama kupitia vyanzo vyetu vya habari na wale ambao wanapata taarifa zetu pia kupitia vyanzo vyetu mbalimbali vya Islaah Islamic TV, Islaah Islamic TikTok na maeneo mengine mbalimbali. Baada ya kuwasalimia, natumaini mnaendelea vyema, na kama mna changamoto yoyote Basi nitumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie ufumbuzi wa yale yote ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine mnayapitia. Baada ya utangulizi wangu huo, kama ambavyo alivyosema ndugu yangu hapa, mwongozaji wetu wa kipindi chetu hiki maalum cha kuelekea katika kongamano la mawaidha na saa pamoja na dua katika mkoa wa Dodoma chini ya taasisi ya Islamic Foundation pamoja na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa huu wa Dodoma chini ya shekhe wake wa mkoa Alhaji Sheikh Mustafa Rajab.
Naam. Tanzania, mkoa wa Dodoma huo. Naam.
Kama ambavyo umezungumzia, kama mwenyekiti wa taasisi ya Islah Islamic Foundation kwa mikutano na dini, nasema kwamba maandalizi yanakwenda vizuri sana. Karibuni 100% ya maandalizi ya kuelekea katika dua ya Fathul Jasad. Na niseme kidogo, sio tu Fathul Jasad, kwa sababu Fathul Jasad ni ufunguo wa mwili. Kiarabu ukisema Fathul Jasad tunakwenda kufungua mwili. Lakini ndani ya dua hii kutakuwa Fathul Jasad, Fathul Barad na vinginevyo. Tutafungua mili, tutafungua nchi, mkoa, tutafungua kila mahala palipofungwa.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo maandalizi ya dua hii ya Fathul Jasad yanaendelea vizuri sana kwa asilimia naweza kusema 100, kwa sababu hivi ninavyosema, insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, huenda kuanzia kesho kama ratiba zetu zitakwenda vizuri, tunazungumzia kongamano litafanyika tarehe 15 ya mwezi huu, na leo ni
Leo ukiangalia tarehe 6.
tarehe 6. Kwa hiyo kesho Mungu akipenda tutaanza kubandika posters kuwajulisha watu uwepo wa jambo hili kubwa muhimu na thubutu kusema ni ahamu.
Naam.
Ahamu ni nzuri zaidi, kama vile tukisoma shuleni tukitiliwa tiki unaambiwa good, very good.
Naam.
Kwa hiyo aham ni nzuri zaidi. Maandalizi yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kesho Mungu akipenda pengine tukaanza matangazo ya barabarani kwa maana ya kubandika posters. Itabaki eneo tu la kuwafikia watu kwa magari na vyanzo vingine mbalimbali vya habari. Kwa hiyo majibu ya msingi ni kwamba maandalizi ya kuelekea katika dua hii ya Fathul Jasad kwa upande wa Islah Islamic Foundation chini ya mkurugenzi wake mkuu Alhaji Dr. Sule pamoja na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Dodoma chini ya shekhe wake wa mkoa Alhaji Sheikh Mustafa Rajab yanaenda vizuri sana.
Nilikuwa nazungumza na Alhaji Sheikh Mustafa Rajab Shaban.
Naam.
Yeye ni shehe mkuu, shehe wa mkoa wa Dodoma.
Naam.
Nilimuuliza swali hili ambalo natamani pia nikuulize kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa makongamano haya na mihadhara ya taasisi ya Islah Islamic Foundation, kwamba kwa nini Dodoma isiwe mkoa mwingine wowote? Nilimuuliza yeye, lakini mimi natamani kuuliza yeye kwa sababu wewe unatoka upande wa taasisi ya Islah Islamic Foundation.
Naam, swali lako nzuri sana. Kwa nini Dodoma na si mikoa mingine? Dodoma ndio katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Ukizungumza Dodoma unazungumza katikati ya nchi ya Tanzania. Maana yake ni rahisi watu wengine wa mikoa mbalimbali kufika katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Kuna urahisi mkubwa sana wa kufika Dodoma ukiwa katika mkoa wowote ukilinganisha na ukiwa katika mkoa mwingine, kutoka katika mkoa wako kufika katika mikoa mingine. Kwa swali la msingi ni kwamba jibu la msingi ni kwamba kwa nini Dodoma? Dodoma ni mkoa ulio katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sababu kongamano hili makusudio yake, namna ambavyo tumekusudia ni kwenda kufungua, kama tulivyosema, kufungua nchi, mikoa, wilaya, tarafa, vijiji, vitongoji, watu, majumba, mali zao, shida zao.
Ndio.
Tunaamini kabisa kwamba watu tunaowazungumzia ni hasa wale ambao wanaotokana na nchi yetu ya Tanzania, ndio watu wa kwanza. Japokuwa wako watu watatoka nje ya nchi ya Tanzania watakuja, lakini walengwa wa kwanza ni watu wa nchi ya Tanzania, na Dodoma ni katikati ya mji.
Ndio.
Lakini pia mkoa wa Dodoma Ni mkoa ambao una maajabu mengi. Maajabu gani? Tutaeleza katika kipindi chetu huko mbele ya safari. Lakini majibu ya msingi, kwa nini Dodoma? Dodoma ni mahala ambapo ndio katikati ya nchi yetu ya Tanzania, na tumeona kwa uchunguzi yakinifu kabisa kwamba watu, jambo litakapofanywa Dodoma, basi sina mashaka, naamini ni kwamba watu wa mikoa mingine ni rahisi kwao kufika, lakini pia watanufaika na uwepo wa tukio hili kubwa kabisa ambalo na imani itawanufaisha watu, na si dhehebu, si dini fulani, si taasisi fulani, si kabila fulani. Ni tukio ambalo linakombaini kwa watu wote, maadamu wawe watu. Na hapa wataona ubora wa mafundisho ya imani ya dini ya Kiislamu, namna ambavyo mafundisho yake yana uwezo mkubwa wa kuwafikia watu bila kufanya upendeleo kwa dini yao wenyewe, au wakati mwingine pengine wao wanaoshiriki au wanaoongoza kongamano hili. Kwa hiyo tunafanya Dodoma kwa sababu ni katikati ya mji huu ni katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Ni rahisi kwao watu mbalimbali kuweza kufika inshallah.
Natamani kufahamu kwamba makongamano haya yamekuwa yakifanyika katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Tanzania, na taasisi ya Islaah Islamic Foundation tayari imekushafanya baadhi ya maeneo ya mikoa ya Tanzania. Aina ya makongamano yalikuwa yakifanyika na hili ambalo linakwenda kufanyika hapa Dodoma, utofauti wake uko wapi?
Tofauti kubwa ya kwanza kabisa, kongamano hili linaandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Dodoma. Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Tanzania, sawa eh? Mkoa wa Dar es Salaam. Tunapoizungumza BAKWATA, tunazungumza taasisi kubwa hapa katika nchi yetu Tanzania. Taasisi zote zilizopo ndani ya nchi ya Tanzania ziko chini ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, chini ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakari Zuberi. Sasa mkoa wa Dodoma, BAKWATA mkoa wa Dodoma ndio ambao washiriki. Na hii ni tofauti. Tofauti kwa sababu kama nilivyosema, hili ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mkoa wa Dodoma. Na tunaposema mkoa wa Dodoma tunauzungumzia maana yake ndio makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni tofauti. Na tofauti hii ina maana nyingi sana kama tutaamua kuifafanua. Hakuna ambaye aamini kwamba kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Sheikh Abubakar Zuberi wamefanya kazi kubwa sana. Nchi yetu ya Tanzania haizungumzwi kwa udini. Nchi yetu ya Tanzania haizungumzwi kwa udini. Unaona baadhi ya matatizo mengi yanayotokea nje ya nchi ya Tanzania, ukiyatazama miongoni mwao utaona vyanzo vyao vinakuwa ni udini. Ziko nchi za hivyo ambazo udini kwao imekuwa ni sehemu ya vurugu, lakini alhamdulillah kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia uongozi wa Mufti Daktari Sheikh Abubakar Zuberi, lakini pia ndugu yangu Sheikh wa mkoa huu wa Dodoma Alhaji Sheikh Mustafa Rajab, unaona namna gani mkoa wa Dodoma umekuwa salama. Dodoma ni makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kupewa nafasi ya kuongoza mkoa kama huu ni swala la kumwomba Mungu sana. Mimi wakati mwingine huwa namtaniaga Alhaji Sheikh Mustafa Rajab, huwa napenda kumwita Uwesu Karne wa zama hizi, kwa namna ambavyo alivyo. Ukimtazama shekhe, ukitazama changamoto zilizopo katika mkoa huu wa Dodoma na namna anavyoweza kuzikabili kwa msaada wa Allah, basi mimi binafsi huwa napenda kumwita Uwesu Karne wa zama hizi, kwa sababu huyu ni bwana mkubwa ambaye wallahi ukiisoma tarehe yake unaweza kuona kazi kubwa ambayo aliyokuwa ameifanya. Kwa hivyo tofauti ya makongamano mengine na kongamano hili, moja kabisa ni kwamba kongamano hili linashiriki Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA chini ya shekhe wa mkoa huu wa Dodoma, ambako ndio eneo husika wa jambo lenyewe, na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA tunaamini na ndivyo ilivyo, na huo ndio ukweli ulivyo. Ni watu wamefanya kazi kubwa kuhakikisha dini zetu haziwi sababu ya kuvunja amani ya nchi ya Tanzania, lakini zinakuwa msaada kwa jamii, sio Waislamu wenyewe, zinakuwa msaada kwa jamii. Kila mmoja afanye jambo lake kwa uhuru na amani kwa mujibu wa taratibu za kisheria, kama ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoelekeza namna watu wanavyotakiwa waishi insha Allah.
Mambo yapi ambayo yatatokea kwenye kongamano hili kwa siku zote hizo?
Jambo la mwanzo, kutakuwa na dua, na kipekee nizungumze nafasi ya dua. Watu wengi katika jamii tunakosa ufahamu wa kutosha wa kujua thamani na umuhimu wa dua.
Naam.
Watu wengi tunakosa kutambua na kuona thamani na umuhimu wa dua. Lau jamii ingelifahamu thamani na umuhimu wa dua, na thubutu kusema kusingekuwa na jambo lolote linaloweza kutatua changamoto yoyote zaidi ya dua kwa ukubwa wa matatizo yanayotokana na dua. Na sisemi haya kwa matashi yangu, nitayasema haya kwa dalili.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika maelekezo yake anasema kwamba dua inabadili makadirio ya Mwenyezi Mungu. Dua inabadilisha makadirio ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makadirio ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu, yako namna ambavyo Allah ametaka mwanadamu aishi katika kila nyanja. Lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameruhusu mwanadamu ajaribiwe, yani mwanadamu apewe majaribu. Na haya ameyasema katika Qur'an. Kwa mfano ukisoma katika Surat Al-Ankabut, Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun walakad fatanna alladhina min qablihim falya'lamana Allahu alladhina sadaqu waliya'lamana alkadhibin. Mwenyezi Mungu anawaita watu, ahasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Hivi mnadhani nyie watu kwamba Mwenyezi Mungu atawaacha hivi hivi bila ya kuwapa changamoto, bila ya kuwapa majaribu, kwa sababu mnasema nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu? Walakad fatanna alladhina min qablihim, tuliwajaribu waliopita kabla yenu. Hapa anakusudiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakusudiwa mimi na wewe, lakini nakusudiwa na manabii waliopita. Mungu anasema tuliwajaribu waliopita kabla yenu, maana zama za Musa tulijaribiwa, zama za Yakubu, zama za Ibrahim, huko kote watu walipatwa na changamoto mbalimbali. Lengo langu kutoa aya hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa changamoto. Wewe ambaye pengine changamoto yako magomvi katika ndoa, changamoto yako kwenye biashara, changamoto yako kwenye kazi, kwenye nyumba yako, katika uchumi wako, katika kila nyanja, pengine hivi sasa umefika mahala changamoto imekupelekea mpaka ukaamua kufanya uamuzi usiokuwa sahihi. Wako watu wanapata matatizo katika mahusiano na ndoa, wengine wanafikiria bora nife. Wapo hao watu. Anasema kwa hali niliyokuwa nayo, kama mwanamke amenikataa bora nile vidonge nife. Mwanamume amenikataa bora nile vidonge nife. Kila nikifanya biashara haiendelei, bora nile vidonge nife kuliko niondoke. Usifanye hivyo. Ahasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Mwenyezi Mungu anasema watu hatoacha kuwapa majaribu, lakini anaeleza sababu ya kutupa majaribu kwa maana ya changamoto. Walakad fatanna alladhina min qablihim, tuliwajaribu mbona waliopita kabla yenu. Fali alamana Allahu alladhina sadaqu, mpaka tukathibitisha imani zao. Nataka hapa wasikilizaji wangu wanisikize vizuri.
Naam.
Kumbe changamoto Mungu anatujaribu sisi viumbe wake. Wakati tunapatwa na changamoto, tutabaki kumwamini Mwenyezi Mungu au tutakata tamaa? Maisha yetu yanategemea furaha katika kila nyanja. Tukipatwa na huzuni tutakata tamaa mpaka kufikiria kujiua na kadha wa kadha, au wakati mwingine kufikiria maisha yako yanakwenda vibaya.
Kazi inakwenda vibaya, ukaona bwana, ziko njia rahisi bwana. Njia gani? Wacha niende nikachukue mkono wa mtu amelemaa ngozi, au nichukue ngozi yake, au mkono wa mtoto, au mtu mjamzito. Unafika mahala unakwenda kumuua mtu kwa kudhani kwamba unaweza kupata mafanikio katika maisha yako. Hizi ni fikra ambazo unatakiwa uishi na maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu anasema atawajaribu watu kulingana na namna mbalimbali, na kwa kuwajaribu kwake Mwenyezi Mungu sisi kujaribiwa ili kuthibitisha kwamba sisi imani zetu ziko barabara, kwamba Mwenyezi Mungu akitupa changamoto endelea kumwamini, akitupa mafanikio tuendelea kumwamini. Sasa Mungu ndo anasema walakad fatanna alladhina min qablihim fali'lamana Allahu alladhina sadaku wali'lamana alkadhibin. Wengine baada ya changamoto tutathibitisha imani zao. Wamepata misukosuko, wamepata mitihani, lakini bado wamebaki na msimamo ule ule wa kuhakikisha kwamba wanaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini jambo lingine katika kuonyesha thamani na umuhimu wa dua, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ameonyesha sisi atatujaribu kupitia changamoto mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu ametoa suruhu. Suruhu aliyotoa ndo haya aliyosema neno Mtume. Mtume anasema la yuladul qadar illa bidua, Allah anabadili mpaka kadari yake. Yaani Mwenyezi Mungu kuna mambo ameyakadiria. Kuna watu wamekadiria wasizae, kuna watu wamekadiria watakufa maskini, kuna watu wamekadiriwa watakufa na umri wa miaka 60, kuna watu wamekadiriwa watakufa wakiwa watoto, kuna watu wamekadiriwa kadha wa kadha wa kadha. Maneno haya Mtume anasema hii kadari, na nataka na hapa kidogo nisikilize vizuri, pasichanganywe habari. Nikisema makadirio ni tofauti na kudura.
Ndio.
Makadirio ni kwamba mfano wa Kiswahili kutoka hapa Dodoma mpaka Morogoro tunaweza kufika baada ya masaa 4. Hayo makadirio. Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu anapotoa makadirio sio kwamba kuna dua ya mtu kumfanya asife. Ila ziko dua ukifanya Mwenyezi Mungu anaweza kumrefushia mtu umri wake. Kama afe na umri wa miaka 30, unaweza kuomba dua akafa na umri wa miaka 60. Ndio Mtume anasema la yuradul qadar illa bidua. Allah anabadili makadirio yake kupitia kwa dua. Sasa sisi tunakwenda katika dua ya kufungua.
Ndio.
Nataka wasikilizaji wangu wanisikize vizuri. Jambo la kipekee ni nafasi na umuhimu na thamani ya dua. Nimalize mfano wa mwisho katika kipande hiki. Tumwangalie mmoja katika watu walikuwa na changamoto kubwa sana, Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wassalam. Zakaria katika umri wake Mwenyezi Mungu aliwahi kumpa changamoto. Changamoto aliyompa Zakaria, Zakaria alikuwa na umri kati ya miaka 70 na 80. Umri huu wote alikuwa hajawahi kupata mtoto. Allah alikadiria Zakaria asizae miaka 80. Mwanamume miaka 80 ni miaka mingi. Ziko ogani katika taratibu za kibiolojia anaweza mwanaume huyu akapata wakati mgumu kupata kizazi. Lakini kama haitoshi, Zakaria pia akapata changamoto nyingine. Mke wake ambaye ndio sababu ya yeye pengine kupata mtoto alikuwa tasa. Zakaria mzee, mke wake tasa. Hao wawili ukiwatazama katika hali ya kawaida, na wewe msikilizaji wangu unaonitazama na unatusikiliza, utaamini kwamba eneo la kupata kizazi Zakaria lilikuwa ni kama halipo.
Naam.
Nafasiri maneno ya Mtume Muhammad anasema la yuladul qadar illa bidua, Allah anabadili makadirio yake kupitia dua. Zakaria pamoja na hali hii, kisa ni kirefu, mimi nataka kuzungumza na jambo la kipekee kwenye tukio hili ambalo wewe unaonisikiliza, tazama huu ukubwa wa haya tunayokwenda kuyafanya na watu walipopata mafanikio, alafu angalia changamoto yako wewe, uone namna gani kwa msaada wa Mungu sina mashaka yanakwenda kutatuliwa biidhnillahi alkarim. Zakaria alipokuwa mzee na mke wake tasa, Qur'ani inasema siku moja alipata nafasi ya kumlea Mariam. Alimkuta Mariam anakula chakula ambacho yeye hajakileta. Zakaria, Mungu anasema, anamnukuu Zakaria alipomuona Mariam anakula, hakuna mpishi, hakuna aliyemletea. Na baada ya kumuuliza Mariam, Mariam akasema chakula hiki kinatoka peponi, kinatoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo Mungu anasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Zakaria alivyoona maajabu ya Mwenyezi Mungu, Mariam anakula chakula kutoka mbinguni peponi, Yeye hajakileta wala hakuna mtu aliyokileta. Akaona changamoto zake yeye kuwa mzee, mke wake kuwa tasa ni ndogo zaidi kuliko maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana nataka niwaambie wasikilizaji wangu kwenye dua hii, watu wa Dodoma na viunga vingine, changamoto yetu sisi tunaangalia matatizo yetu, ukubwa wa matatizo yetu. Hatuangalii ukubwa wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lau kama watazama ukubwa wa Mwenyezi Mungu, changamoto yetu tutakayokuwa nayo itakuwa ndogo zaidi zaidi ya utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo siri ya Zakaria kupata mtoto. Anamwambia Mungu, Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Ya Rabbi, nipe zawadi, nipe mtoto. Na alipoyasema maneno haya Mwenyezi Mungu akasema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamkubalia maombi yake, tukampa mtoto. Tena sio mtoto tu, jina lake anaitwa Yahya. Katika Biblia anaitwa Yohana Mbatizaji, katika Qur'ani ameitwa Yahya. Zakaria anapata mtoto akiwa na miaka 80, mke wake tasa, lakini amepata mtoto kwa nini? Kwa dua. Jambo la kipekee ambalo linakwenda kufanyika katika tukio hili kubwa kabisa la dua ya Fathul Jasad ni nafasi na umuhimu wa dua. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaambia wale ambao wanatufuatilia, kama kuna jambo litamaliza matatizo yako magumu, basi jambo lenyewe ni dua.
Na mtazamaji, hakuna shaka utakuwa umemwelewa vizuri kabisa hapa Ustadhi Sheikh Othman Ndete, mwenyekiti wa mihadhara na makongamano ya dua kutoka taasisi ya Islaah Islamic Foundation. Kwenye maelezo yake ameeleza vizuri kabisa na ametoa hadithi mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa dua kwa namna moja ama nyingine. Na kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia chaneli yetu ya Islaah Islamic TV, basi tutaendelea kukuletea mazungumzo kama haya. Lengo ni kuendelea kukufahamisha na kukupatia elimu juu ya umuhimu wa dua na makongamano ambayo yamekuwa yakiandaliwa na taasisi ya Islaah Islamic Foundation, lakini pia ushiriki wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na taasisi nyingine ikiwemo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA kwa mikoa mbalimbali ikiwemo hapa Dodoma, kongamano ambalo linakwenda kufanyika katika jiji hili la Dodoma hapa. Lakini kwa wewe unaotufuatilia kupitia TikTok pamoja na Instagram live kabisa, hakuna shaka nawe pia unaendelea kupata matangazo haya moja kwa moja na kupata elimu hii ambayo tumekuwa tukikuletea kupitia chaneli zetu na mitandao hii ya kijamii. Ni rudi kwa mwalimu hapa Sheikh Othman Ndete.
Naam.
Umeeleza mambo mengi sana kwa mkazi wa Dodoma na mikoa ya jirani, lakini pia kwa wakazi ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania ambao watapata fursa ya kuja Dodoma kwa ajili ya kushiriki kongamano hili, faida zipi ambazo watazipata baada ya dua ama kongamano?
Naam. Naam, faida pekee ambayo wataipata wale ambao wako pembezoni mwa mikoa ya Dodoma, watakaokuja na wale ambao pengine wasiokuja, ni kupata suruhu, ufumbuzi dhidi ya changamoto zao mbalimbali ambazo zinazo wakabili.
Naam.
Kama watakuwa wamenifuatilia vizuri, nafikiri nimeeleza nafasi na umuhimu wa dua, namna ambavyo anaweza kutatua matatizo makubwa na madogo, walio karibu na walio mbali. Utaona namna gani ambavyo dua na nafasi yake. Kwa hiyo cha pekee ambacho naweza kukisema ni kwamba wao waliokuwa mbali na waliokuwa hapa, sina mashaka, kwa sababu hii ni ahadi yake Mwenyezi Mungu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu kuna ahadi kazitaja, na miongoni mwa ahadi ni pale mtu anaponyanyua mikono kwa masharti, kwa vigezo na masharti.
Naam.
Manake dua zina kanuni eh? Lazima hapa tupaeleze kidogo, sio tu kwamba kufanya tu dua.
Ndio. Yeah.
Dua zina kanuni, zina taratibu, kwa sababu dua Mtume anasema ni ibada. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ni katika ibada. Kwa hiyo kama utaomba kwa utaratibu alioelekeza Mwenyezi Mungu, miongoni mwa ahadi za Mungu katika Qur'ani ni unapomuomba na kukukubalia na kukupa. Mungu katoa ahadi. Mungu ametoa ahadi.
Ahadi.
Miongoni mwa ahadi yake, utakapomwomba Mwenyezi Mungu, Allah hatoacha kukupa. Hiyo ni ahadi yake, na Mwenyezi Mungu ni mwadilifu.
Naam.
Kwa hiyo jambo la kipekee ambalo utalipata wewe ambaye una changamoto kubwa ngumu ambayo unaiona umehangaika sana, na kunasi na kubembeleza na kuhusia. Tumia nafasi ya kongamano hili la mawaidha na saa pamoja na dua, kwa sababu ndani ya kongamano hili pia nisisahau kwamba tutakuwa na mawaidha.
Ndio.
Tumezungumzia kipande cha dua na mawaidha ni katika dua.
Cha dua.
Mawaidha ni katika dua, kwa sababu kazi za taasisi ya Islah Islamic Foundation ambayo makao makuu yake yanapatikana jijini Dar es Salaam, pale mkoani Ilala, pale wilaya ya Ilala, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba jengo namba 3, wakishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Dodoma chini ya Shekhe wa mkoa Alhaji Sheikh Mustafa Rajab.
Dua.
Kazi yao kubwa ni kufanya doria katika nafsi za watu.
Okay.
Na hili ni jambo muhimu sana, na hii ni dua. Kwa sababu leo kama watu wataelezwa katika yale ambayo ni mabaya, si yote yanamalizwa kwa dua kwa maana ya kuomba. Yako mengine yanamalizwa kwa dua kwa maana ya mawaidha, nasaha. Leo kuna watu wana fikra potofu. Baada ya kupata changamoto nyingi, wanaamua kwenda kwa waganga washirikina. Waganga washirikina, tafsiri nyepesi ni wale waganga wanaofanya shughuli za utabibu kinyume na mafundisho ya Mungu.
No.
Kwamba yeye anaweza kutibu, pengine akakwambia bwana, wewe matibabu yako kwa shida yako nitafutie kidole cha mtu, tafutie pua, tafutie mkono. Sasa huo utaratibu umekata. Ndio maana nikasema dua zina masharti yake. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wanadhani unaweza kwenda kwa mtu anajiita mganga, tabibu, si daktari, maana siku hizi mambo yameendelea.
Ndio.
Kila mtu saizi anaweza kujiita anavyoweza.
Naam.
Kadha wa kadha. Ukaenda kule mko wawili, wewe shida zako ufanikiwi kwa sababu matatizo yako, nataka nikutumishe vifaa. Vifaa gani? Wewe nitafutie tu kofia ya mwenyekiti wa Islam, labda kama mimi mfano nitafutie kofia. Lakini ukichukua kofia pia nichukulie na ngozi ya kichwa chake.
Do.
Sasa kofia unaweza kuchukua, lakini ngozi ya kichwa manake utanikata, si ndio?
Ugomvi hapo.
Sasa hawa watu wakilinganiwa kwamba mtu kufanya tiba kinyume na Mungu alizozitaka, Mungu amekataza. Mungu ameelekeza utaratibu wa dua. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi. Haya ni masharti ya dua. Anamwambia Mtume salama, wanapokujia waja wangu wakataka ufumbuzi wa matatizo yao kwangu, fa inni qaribun, mwambie mimi niko karibu yao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya wenye kuniomba kwa masharti mawili. Falyastajibu li, kwanza waniitikie ya kwangu, wayafanye ya kwangu. Hayakuyafanya ya kwake, kuacha kudhurumu, kutukana watu, kusema dini za watu vibaya, kufanya uharibifu, kuuana, kupoteza amani. Haya yote ni kumuitikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka sisi tuishi kwa salama na amani kupitia mafundisho yake. Ndio maana nikasema dua zina masharti. Kwa hivyo katika kipande hiki ambacho nakieleza, tutakuwa na mawaidha kufanya doria katika nafsi za watu. Kuna watu leo wanashindwa hata kutatua matatizo yao, wakati mwingine wanapelekea kufanya mambo mabaya kwa sababu ya kutokujua cha kufanya. Kwa hiyo miongoni mwa tukio kubwa ambalo litakwenda kufanywa pia ni kutengeneza doria katika nafsi za watu, kutii bila shuruti, kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ameelekeza.
Taasisi ya Islaah Islamic Foundation kuna zawadi yote imeandaa kwenye dua hiyo?
Naam, ziko zawadi, na miongoni mwa zawadi katika engo hii ya kwenda kufungua nyumba, mili na kadhalika, tutakuwa na mafuta maalum, mafuta ambayo yapo kisheria, mafuta ambayo yanatambulikana kisheria, mafuta ambayo Mwenyezi Mungu akipenda tutakwenda kuyatoa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu ili yaende akafungue maeneo mbalimbali. Itakuwepo kwa wale wale wadau wetu, watu wa mbali, na watakao kuwepo wasiwe na mashaka, kwa sababu yako mambo yanafunguliwa kwa dua na yako mambo yanafunguliwa kwa dawa. Na hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwahimiza watu kupitia masahaba akasema, alaikum bishufatain, fanyeni wingi wa kujitibu kwa tiba mbili.
Akazitaja wal Qur'an wa asali, akasema jitibuni kwa Qur'ani, na Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatul lil mu'minin. Yeye Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani ni ponyo. Sasa Mtume anasema jitibuni kwa tiba mbili, Qur'ani na asali. Ulamaa waliofasiri neno asali walisema asali ina combine kila aina ya dawa ambayo ndani yake ina mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Yaani kupitia asali, kwa maneno haya, kujitibu kupitia tetracycline inafaa, kujitibu kupitia panado inafaa, kujitibu kupitia mpugupugu kama dawa inafaa, maadamu dawa hizo ziwe hazikinzani na sheria. Kwa hiyo taasisi ya Islah Islamic Foundation pamoja na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Dodoma pia wana zawadi maalum ambayo wataipata watu ambao watakaokuja katika kongamano hilo bihaulillahi tabaraka wa taala.
Nikushukuru sana Mwalimu Othman Ndete kwa mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Pasina shaka kwa mtazamaji naye pia atakuwa ameongeza kitu na amefahamu kuhusiana na kile ambacho kina kwenda kutokea muda si mrefu katika jiji hili la Dodoma. Mimi nikushukuru sana. Nadhani kwa mara nyingine tutapata nafasi ya kuzungumza mengine, kufahamu namna gani ambavyo mambo yanakwenda pale ambapo tutakuwa tunasogea kwenye kongamano.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Shukrani.
Alhamdulillah.
Naam.
Mwenyezi Mungu atukusanyishe tena. Wa ma alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mtazamaji, tunafikia mwisho wa mazungumzo yetu na mwenyekiti wa makongamano na mihadhara ya dua ya taasisi ya Islaah Islamic Foundation, Ostadhi Othman Ndete, ambaye tumekuwa naye hapa kwenye mazungumzo haya. Pasi na shaka tutamtafuta mara nyingine kwa ajili ya kufahamu mwendelezo wa kuelekea katika kongamano la dua ya Fatihul Jasad ambayo itafanyika katika jiji la Dodoma, kama ambavyo umemsikia maelezo yake akitueleza kwamba asilimia karibu 100 ya kongamano inaelekea kukamilika. Sasa kwa nini wewe ukose? Wewe ni miongoni mwa wale ambao mimi natamani zaidi ni kuone, kwa sababu tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Haijalishi umefanikiwa kiasi gani, haijalishi una hali mbaya kiasi gani, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu. Tukimuomba yeye, basi atatukadiria kwa kile ambacho hakika tunastahili. Mimi naitwa Ali Ngamba, asante kwa kutufuatilia, na nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza Said J Waladha, mwite director namna hiyo. Tumekuwa naye hapa akihakikisha tunakufikishia taarifa hizi ya kongamano ambalo litakwenda kufanyika hapa Dodoma. Lakini mitandao yetu ya Facebook, Thread, Instagram pamoja na TikTok tumekuwa tukikuletea taarifa mbalimbali. Tufuate huko, lakini usiache kusubscribe kupitia channel yetu ya Islah Islamic Foundation ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo tutakuwa tumekuwekea. Asante.